Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Lea Jeremia Komanya, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kifungu hiki kinahusu utoaji wa nafasi ya ajira kwa watu wenye ulemavu waliokidhi vigezo vya msingi vya nafasi zilizo wazi. Sharti hili la sheria ni kwa waajiri wote, yaani serikali na waajiri binafsi. Sharti hili la sheria ni kwa sababu serikali inatambua kwamba kazi ni muhimu katika maendeleo ya watu wenye ulemavu, inayowezesha kujitegemea na kuondokana na hali ya kuombaomba. Pia inaleta heshima na hali ya kujiamini katika maisha yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, mikakati ya serikali ya kuhakikisha kifungu hiki kinatekelezwa ipasavyo ni kama ifuatavyo. Kwanza, serikali imeanzisha kanzi data ya wahitimu wenye ulemavu wenye fani mbalimbali ambao wanazo sifa za kupatiwa ajira kwa kushirikiana na Sekretarieti ya Ajira na Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Lakini pia tumekuwa tukifanya kaguzi za kazi kupitia sheria ya taasisi za kazi kifungu cha 45A kinachompa fursa afisa kazi kutoa adhabu za papo kwa papo. Lakini pia serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali imeendelea kufanya uhamasishaji wa ajira kwa watu wenye ulemavu kwa njia mbalimbali zikiwemo warsha, mikutano, makongamano, vipindi vya redio pamoja na luninga. Lakini pia kwa kushirikiana na Chama cha Waajiri Tanzania tumekuwa tukitoa tuzo kwa mwajiri bora ambaye ameajiri watu wenye ulemavu na kuwawekea mazingira wezeshi ya kufanya kazi zao kwa ufanisi zaidi. Lakini pia tumekuwa tukitumia programu ya ukuzaji ujuzi kwa kukuza ajira kwa kutoa mafunzo ya kitalu nyumba kwa vijana wakiwemo wenye ulemavu katika halmashauri mbalimbali ili kuwajengea uwezo wa kujiajiri wao wenyewe, lakini pia kuajiri wenzao na pia kuweza kuajiriwa. Lakini pia la mwisho, tumekuwa tukitoa mafunzo kupitia vyuo vya ufundi kwa watu wenye ulemavu vya Yombo Dar es Salaam na Sabasaba Singida, ambavyo mafunzo haya ambayo yamekuwa yakiwajengea yanawezesha kujiajiri na kuajiriwa.